Tamara. Tamara. We Tamara.
Nini bwana? Nini?
Picha zilizokuwa zimeenda wapi?
Sasa mimi nahusiana nini kwa laptop chako?
Alafu unajua wewe usiniletee habari za kichizi wewe. Nimekwambia niambie picha umezifanya nini? Picha zimefutika.
Hivi wewe Maganga, mbona unapenda ugomvi? Mbona unapenda kulumbana? Sasa mimi nahusiana nini kwa kidole chako?
Tamara. Unajua cheza na mshahara, usicheze na kazi yangu unajua. Hii kazi yangu unajua.
Sasa kazi yako wewe na mimi tunahusiana nini? Mimi inanihusu nini? Utajua mwenyewe wewe vipi?
Tamara, hizi picha za watu unajua. Mwenyewe saa 6 anazitaka. Mimi unafikiri nitafanya nini picha wewe umezifuta?
Una uhakika gani? Umeniona?
Mimi tuko mimi na wewe tu humu ndani wawili. Wewe unakutumia hii pia na wewe vile vile unaweza. Niambie nani mwingine atakuwa kafuta zaidi ya wewe?
Sijui.
Kwa amani tuachane, tuwe na heshima ya mwisho, tukipeana mkono kwa heri, si wa vita bali wa moyo, kwa sababu tuliwahi kupendana, tuachane kwa amani.
Wewe Tamara, kwa nini ulifuta picha za mwenzio?
Mwenyekiti, mimi sijafuta picha zake huyu.
Alafu unajua usijitoe ufahamu wewe. Unanipotezea muda unajua. Nataka picha zangu. Usiniletee komo lako refu kama namba za NIDA. Nataka picha zangu ujue Tamara, nitakuja kukufanya kitu kibaya ujue.
Alafu Maganga, ujue nimekuchoka. Nimechoka na mikono yako ya kila siku. Sasa leo nataka unifanye kwa kitu kibaya.
Mwenyekiti, si una namba za 911? Jiandae kupiga. Mimi leo namkanda. Yaani namkanda vizuri kabisa. Si unanizoea eh? Unaleta shobo kwenye jumba la jeshi. Umeavagaa mdogo wangu.
Jaribu. Jaribu kwanza.
Wewe unanitafuta nini mimi?
Nimechoka na mikono yako ya kila siku Maganga. Sasa kama wewe mwanaume kweli, nipige.
Wewe. Maganga, wewe unajitambua wewe? Hebu kaa chini. Kaa chini. Na wewe rudi kwenye nafasi yako.
Ningekunyoosha mimi. Shauri yako.
Kwa hiyo mmekuja hapa kwangu kuoneshana ubabe, si ndio? Yaani Maganga mtoto wa kiume kabisa shababi. Unataka kupigana na mtoto wa kike? Unashindana na mtoto wa kike kabisa Maganga. Sasa hapa kwangu ulikuja kufanya nini? Eh? Yaani nataka mlete taharuki hapa kwangu, mnijazie watu nionekane kwamba hapa kwangu ni uwanja wa vita. Sasa kama ulikuwa na uwezo kuchukua maamuzi yako mwenyewe, hapa mlifuata nini? Si ungemalizana tu huko huko. Niliwahi kukwambieni kwamba mnapokuja hapa kwangu, tambueni mmekuja kufanya suluhisho, sio kuoneshana ubabe wenu.
Mwenyekiti, mimi nimechoka. Huyu ananionea sana. Kila siku mara nitoke katika kile chumba, mara sijui nimefuta picha zake. Mimi nahusiana nini na picha zake? Mimi nahusiana nini na picha zako? Mimi nimechoka.
Tamara, hebu futa machozi kwanza. Acha kulia. Msije mkanisababishia watu wakaja wakajua hapa kwa mwenyekiti kuna msiba. Mimi hapa kwangu sina msiba. Sawa? Futa machozi, shusha pressure. Alafu hapa nishapata kitu hapa. Inaonekana wewe Maganga ndio chanzo cha chokochoko zote zinazotokea. Wewe maswala kile chumba si tulishaongea tukamaliza. Tukasema kila mmoja anao uhuru wa kutumia kile chumba. Inakuwaje sasa unamfukuza mwenzio?
Mwenyekiti, yaani kuna watu wengine ni ibilisi kabisa kwenye kuchonganisha vitu. Hata mara mimi nimekufukuza kwenye kile chumba wewe. Mimi nimekufukuza mimi?
Ndio.
Hey, jamani mimi. Mimi nimekufukuza wewe jamani.
Kila siku maneno yako ndio hayo, toka katika chumba, toka katika chumba. Sijui hivi, sijui vile, mimi nimechoka.
Tamara, hebu shusha presha yako kwanza. Acha kulia, futa machozi.
Fikia ya mambo sasa yafikie ukomo. Wewe nyanyuka, nenda nyumbani. Nitakuita mimi kwa muda wangu. Maganga, wewe si ni kidume kabisa, mwanaume shababi, unataka kupigana mtoto wa kike? Yaani wewe unataka kushindana na mtoto wa kike kabisa? Unajitambua vizuri kabisa. Yaani unajua mimi nilikuwa nakuona ni kijana mpole, mstaarabu. Wewe unakuwa na mambo ambayo hayaeleweki kabisa.
We Tete,
Be,
vipi?
hamna kitu.
Hamna kitu na kati nimekuona hapo unatapika.
Hamna kitu dada, ila najihisi kama naoma.
Kama ni homa, kwa nini usiende hospitali ili ujue tatizo ni nini?
Hamna, homa tu ya kawaida.
Maganga, unajua mimi nilitumia busara sana na nikawaruhusu nyie muendelee kukaa kwenye kile chumba, nikiamini kwamba kuendelea kukaa pamoja ninyi basi patapatikana amani na upendo wenu utarudi. Sikufikiria kwamba hii migogoro itaendelea, na kwa picha ambayo ninaiona hapa, sijui uko ndani ikoje.
Mwenyekiti, kusema kweli huko ndani ndo hapaeleweki kabisa. Yaani mimi na Tamara tumekuwa kama vita ya Ukraine na Urusi. Tunaelewana dakika mbili, masaa matatu au siku nzima inashinda ni vurugu tu.
Maganga, mimi naomba niongee na wewe nikitumia nafasi zangu mbili kwako. Naongea kama mwenyekiti, lakini kama kaka kwako. Usipoamua wewe juu ya hili, basi jiandae kuamuliwa.
Bado sijakuelewa mwenyekiti. Kuamuliwa kivipi?
Kwa hiki nilichokiona leo, ni dhahiri kabisa Tamara hana mapenzi na wewe. Tambua ni ngumu sana kumlazimisha mtu aione thamani yako. Mbona simu inaita upokee?
Huyu anayepiga ni yule mdada ambaye niliyempiga picha. Na anashindwa kupokea kwa sababu sijui nini cha kumjibu. Na hata picha zake zimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana mwenyekiti.
Tambua kitu kimoja, huyu anakupigia ili ajue umefikia wapi kwenye kazi yake. Sasa usipoendelea kupokea simu, kwanza atatoa imani na wewe, lakini bado ataendelea kukusumbua. Kwa hiyo ni bora umpokelee, umwambie ukweli wote ili aendelee kuwa na imani na wewe.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Na yote ulioniambia mimi nitayafanyia kazi.
Sawa, hayo ndo maamuzi ya kiume.
Naomba niende.
Basi sawa, jitahidi kuyafanyia kazi maneno yangu.
Yaani shoga yangu, nilivyojiliza leo kwa mwenyekiti, utasema sio mimi nilofanya tukio. Yaani nimeruka futi 100.
Shoga yangu kweli wewe kiboko, sio kwa kumkomoa huko mwenzio.
Chezea mimi wewe. Yes, anajifanya chizi. Mimi ndo daktari wa akili. Yaani nataka nicheze na akili yake.
Yaani huwezi amini, nimefuta picha zote za yule mdada.
Sasa wewe uone unamfukuzia mwenzio wateja, unafikiri huyo dada akienda kwa kutangaza mtaani kuwa hajapata picha zake itakuwaje?
Kwani mimi najali? Hatajua mwenyewe. Yes, anataka tushindane. Mimi mwenyewe I like so much. Tutashindana hivyo hivyo.
Aya udugu, ila we kiboko. Vipi kuhusu vitu vya ndani? Hamjafikiria kuviuza?
Nani afikirie kuuza vitu? Pale akiuzwi kitu hadi kueleweki.
Kwa hiyo hapo unaenda wapi shoga yangu?
Nenda nyumbani, maana wewe mwehu nimemwachia huko kwa mwenyekiti. Sijui hata anaongea nini. Watajua wenyewe.
Aya, baadaye shoga yangu.
Haya, poa.
Zubeda,
Abe.
mimi natoka mara moja.
Sawa, lakini baby, jana uliniambia leo utanipa taarifa juu ya nini cha kufanya
Nini tena?
kuhusu birthday yangu.
Ya unavyoikumbushia birthday yako utafikiri sijui nini. Kwani wewe haiwezi kapita mwaka bila kufanya happy birthday eh? Imekuwa ni kama lazima sasa kwako wewe.
Unasemaje Msekwa? Yaani wewe ndio kuniambia mimi hivyo? Sawa.
Wanawake bwana. Yaani vitu vidogo wanavifanya kuwa vikubwa.
Utahangaika sana mwaka huu na bado.
Wewe maneno unamwambia nani?
Kwani unaona naongea na nani?
Mimi mwenyewe sijui unaongea na nani, ndio maana nakushangaa. Vipi hujameza vidonge nini?
Vidonge? Vidonge gani?
Ajisahau kama jina lake lipo kwenye kitabu cha watu wa Milembe. Wewe kunywa dawa wewe. Kunywa dawa nakwambia, fata ushauri wa daktari. Ugonjwa wako ukianza hapa pilika pilika mtaani. Hakikisha unakunywa dawa. Oh, shauri yako. Mgaga na upo aliwali mkavu wote ula mbichi ujue.
Kwa Maganga michizi.
Ona sasa. Umeanza kuutaja mwenyewe dalili za ugonjwa wako kama mimi sijausema. Mimi nimeongea kwa wewe chizi au wewe mwenyewe ndio unatamka kwa wewe ni chizi?
Naona hatuheshimiani. Dharau zimezidi, si ndio?
Wewe pita, sina mkuki mie, wewe alamu kwangu, sijakuzaa mie. Sasa udugu wangu, kuna kitu kidogo naomba nikwambie, unisaidie kidogo tu. Yaani leo jaribu hata kufanya ubinadamu. Kuna mdada hapo anakuja yule ambaye nilompiga picha. Kwa hiyo naomba mwambie mimi sipo.
Haya.
Umenielewa udugu wangu? Baadaye nakuwekea chips kuku. Umenielewa? Fanya hivyo. Sawa?
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, huyu kaka mpiga picha sijui nimemkuta.
Maganga.
Una shida naye gani? Au nawe ndio ushapigwa tayari?
Kupigwa? Kupigwa kivipi? Mbona sijakuelewa?
Kwanza niambie una shida naye gani?
Jana ulitukuta pale ananipiga picha. Nilikuwa napiga picha kwa ajili ya birthday yangu. Na tulikubaliana kabla ya saa 6 usiku atakuwa amenitumia picha zangu. Sasa cha ajabu hakuna picha wala chochote kile. Na nikimpigia simu zangu hapokei kabisa.
Pole sana dada yangu. Na hiyo ndo tabia yake. Ninavyokuambia akakuona huko njiani, kakimbia mbio mbio kaingia humo ndani. Na akasema nisikwambie kama yuko ndani. Sasa hapa inabidi twende humo ndani umwangalie mwenyewe.
Hapana, siwezi kuingia ndani. Ninachokuomba tu niitie.
Hamna, wewe twende tu, mimi si nimekuruhusu.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ninachoomba tu naomba uniitie.
Basi sawa. Twende. Maganga. We Maganga.
Hey.
Njoo.
Ameondoka?
Ndiyo.
Una uhakika?
Bwana, kama uamini basi.
Kwa amani tuachane, bila lawama wala chuki. Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana.